Njoo leo tuangalie namna gani tunaweza kuingiza saini zetu kwenye kompyuta au kwenye Word, kwenye document zetu of course. Pasina haja kutumia scanner au program yoyote ambayo ni special kwa kazi hiyo. Hapa tutatumia simu na program ya Word. Twende. Okay, tunaanzaje? Kwa mfano nitaweka nani yangu hiyo. Hiyo ni saini yangu, umeona? Ya kimataifa eti. Nataka hii saini ingie kwenye kompyuta. Nini kinachotakiwa kufanyika hivi sasa? Piga picha, mwambie ipige picha kwa simu. Kwa mimi nitaipiga picha kwa simu. Tayari imeingia, umeona? Sasa hivi ipo kwenye simu. Naifungua. Picha hii hapa. Okay, nini kinachofuata? Tuingize kwenye Word. Kwanza kabisa tunaingizaje kwenye kompyuta? Kuna njia nyingi. Njia ya mwanzo tumia USB. Ndio njia nyepesi, ndio. Mimi naona tabu bwana. Mpaka nitafute waya au mimi niko mbali. Okay, sio tatizo. Tumia WhatsApp web. Hii kompyuta niliyopo nahisi kama sio yangu, inawezekana akanifanyia balaa. Okay, hapo point K. Sisi tulitengeneza mtandao unaitwa File to PC. Unakuruhusu kutuma data kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu na kwenye simu kwenda kwenye kompyuta ndani ya sekunde. Au njoo hapa umtandao ufungue kwenye simu yako. Na ufunguaje? Scan hii code, umeona? Hii ni QR code nimekuandikia hapo, scan to send it. Kwa mimi nitafungua program ya QR code. Kama simu yako ina scan moja kwa moja QR code, maana yake unahitaji program. Kwa mimi hapa nahitaji program. Kwa mimi nitaifungua program ya scan. Nitapiga picha hii. Utakuta kaniletea hapo, mwambie open. Kwa unaweza ukafungua kupitia File to PC kwa sababu nilishusha hii program. Kwa vile wewe kwako itakuwa hujaishusha, tumia Chrome. Mwambie Chrome. Subiri mtandao ufunguke. Utakuta imefunguka kama ilivyo kwenye kompyuta na hapa iko hivyo hivyo, umeona? Kwa maana yake hata kama unatumia labda umeifungua kwenye simu unataka kutuma kwenye kompyuta, utascan hiyo kodi. Okay. Au andika nk2pc.glide.page itakufungulia. Okay. Tunafanya sasa hivi. Tuma kivipi? Bonyeza tuma file. Bonyeza. Atakwambia chagua kitu ambacho unataka kutuma. Kwa kuna picha na mafaili mbalimbali. Kama unataka kuandika, kama utatuma picha unahitaji kuandika jina kwa sababu picha inasoma, lakini kama ni faili tofauti andika jina lake ili ukumbuke ile faili inahusu nini. Kwa nitakuja hapa nitachagua picha kwa mimi kwa sababu nataka ile picha ya nini? Tunahitaji ile picha ya saini. Nadhani unaiona hapo. Nitabonyeza. Nita select, nitamwambia done. Atai upload, subiri. Ikishajaa mwambie submit. Automatically utaikuta kazi ya simu sasa hivi ishaisha, utaikuta hii picha ipo hapa. Itaload hapa, wewe subiri. Utakuta picha imekuja hapa, kwa kilichobaki nini? Ifungue, i-download kirahisi tu. Uzuri wa mtandao wetu unafanyaje? Unakuchukulia picha yako kama ilivyo na ukubwa wake. Yaani maana yake ipunguzi kitu. Tofauti na WhatsApp inakula ukubwa. Kwa maana yake hii ni sawa sana nini? Sawa sana kutuma faili kwenye email. Umetengenezwa na NK na mwingine ataniambia sasa mwalimu, kwa nini na sisi tufundishi kutengeneza mtandao kama huo? Tutajua. Sijali. Wewe uko NK, wewe uko ndani ya msafara kwenye email jahazi moja, si ndio? Tutafika, usijali. Okay, ukishaifungua right click, mwambie save image. Unaruhusiwa kucopy kama unataka kufungua kwenye Photoshop na unaruhusiwa kufanya vitu mbalimbali. Save image maana yake una download. Copy maana yake una copy tu na ifungua kwenye mtandao ambao unahitaji. Upo eh? Mimi nitaambia save kwa sababu sasa nitahitaji baadaye pia. Kwa nitaambia ni save kwenye download, niwekee hapa. Upo eh? Na pia nitatumia copy ili nikuonyeshe kazi ya copy nini. Nitaambia copy. Copy inafanya kazi gani? Copy maana yake ni hivi. Sasa hivi nikifungua program yangu ya Word, sasa hivi tutaenda kwenye Word, ninaweza kuipaste picha hapo. Control V. Picha imekuja, umeona eh? Haya, njoo sasa tuicheze. Take care. Kwa mtandao kwenye privacy bado hatujauganga. Kwa maana yake usiache kitu hapa. Kama kitu ukimaliza futa. Na usitume vitu ambavyo vina hatari. Upo eh? Kwa sababu mtu yote anayekuja hapa anaona vitu ambavyo unatuma. Kwa maana anatakiwa ukituma kitu kifute. Kwa mimi nitafuta hii picha. Sijui umenielewa? Hapo tena hataona kwa sababu ushaifuta. Kwa maana hamna mtu ambaye anaweza kuona. Sababu ni mtandao tumetengeneza tu wa dharura. Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nahitaji kutuma nikawa sina njia, nikaona bora nitengeneze mtandao haraka haraka. Lakini baadaye nikaona unafaa, kwa nini siuache, ndio nikauacha. Unaweza kuutumia lakini baadaye tutaongezea uwezo zaidi. Tuendelee kwenye somo letu ambalo ndo lengo. Tunafanyaje sasa hivi? Mwingine ataniambia sasa angalia imekuja na mkaratasi, sasa hapo unatumaje? Afu karatasi yenyewe nyeusi, ndio somo hili. Njoo kwenye format ya picha.
Acha kwanza tu crop kwa sababu picha ni kubwa sana eti. Kuna kitu kinaitwa cropping hapa, kama umesoma somo la Word, kama hujasoma jaza form. Bei rahisi tu, sijui shilingi ngapi. Yaani hela ndogo. Mwambie okay. Enter crop mwisho hapo. Crop ili isichukue sehemu kubwa. Mwambie okay. Mwambie crop, katukatia picha. Okay, nataka sasa tuipate isaini hii peke yake. Okay, nini kinachofuata? Select. Baada hapo njoo kwenye, kuna sehemu mbili. Unaweza ukatumia color, chagua unayoitaka. Naweza nikaja hapa nikachagua labda hii. Utakuta katuwekea ile rangi nyeusi, ndio? Nataka kwa sababu kikawaida saini inakuwa ni rangi ya peni, uongo? Yeah. Katuwekea rangi ya peni lakini imefifia. Tutaki ififie. Una option nyingine hiyo, achana nayo, mwambie no, hii sihitaji. Hitaji kabisa, irejeshe kama ilivyo picha yetu. Option nyingine nini? Tumia correction. Hii hapa inaitwa corrections au corrections. Utajua mwenyewe, mimi sio Mwingereza. Mimi sio mzungu, usianze kuniletea kesi. Njoo hapa mwambie chagua moja kati ya hizi. Mimi nitachagua labda hii. Wow. Katokea na rangi ya pen eti. Kwa cheza unaita teki ya kile unapozidi huku maana yake unarudi unafuata weusi. Kwa usiende kwenye weusi, nenda kwenye weupe zaidi. Upo kila kwenye weupe maana yake unatoa ule weusi. Kwa hiyo tutatumia hii ya chini kabisa. Imependeza eti? Yeah, peni yetu ni hiyo kama ilivyokuwa huku. Kilichobaki sasa hivi ni kutoa hii sehemu hii, kuna sehemu hapa kama imezidi hapa. Na hapa of course huwezi uka crop. Huwezi kwa sababu cropping haipindi. Yaani hapa kuchagua crop kwa sasa huwezi kuipindisha. Yaani crop inaishia hapa. Umeona inachukua sehemu zote. Kwa hiyo unahitaji nini? Tunachohitaji sasa hivi ni hii. Inaitwa remove background. Njoo hapa. Subiri. Atakuwekea rangi hapa. Ushamaliza, mwambie keep change. Utakuta ile rangi ambayo ilikuwepo hapo imeondoka. Umeona? Kwa sasa hivi imekuwa ni nini? Imekuwa ni saini ya kawaida. Umeona? Hii ni saini ya kawaida. Kwa maana kilichobaki sasa hivi ni kupunguza tu hili dude hili ukubwa wa eneo hili. Ipunguze. Kwa maana unaweza ukatumia tena crop. Shusha kidogo mwisho hapa, sababu isichukue sehemu kubwa. Shusha na hii mwisho hapa. Shusha na hii mwisho hapa. Shusha na hii mwisho hapa. Okay. Tumemaliza. Mwingine bado hajaridhika na hii ujazo wa rangi. Peni ndio peni, lakini kama imechubuka chubuka. Njoo tena, njoo kwenye color. Sasa hivi njoo kwenye color. Hizi zote ni rangi, zimeona hizi. Umeona kuna ujazo umezidi, eh? Tofauti na mwanzo, mwanzoni ilikuwa imefifia. Weka hii au chagua unaitaka mwenyewe. Kwa maana yake ni wino umetimia. Tunarejea. Hii ni NK. Sasa mwingine ananiambia sasa hiyo unaikaje? Okay. Yaani kuna mtu mwingine kila kitu malize wewe ndo anaridhika, lakini ukimwachia tu kidogo hata wana hapo kichobaki tambuka tu hayo maji kesi. Sio tatizo. Tutafanya hivi, tutakusaidia pia. Tunafanyaje? Kwanza picha ili uitikise katika Word lazima uchague fix kwa sasa, kama unatumia hizi kubwa hizi, mfano hii ni 2016 kwenda mbele wameweka option hiyo, ama uko nyuma sio lazima. Kwa chagua hapa fix katika kile kilichokuwa hapa hiki, chagua fix ili uweze kuitikisa hii picha. Kwa maana sasa hivi naweza kuitikisa ninavyotaka. Njoo hapa andika neno lako. Mfano mimi nitaandika hapa sawa sawa rand, kisha nitaambia labda ngapi? Nitaambia labda 3 nukta, sio nukta, ni koma 5. Ndio nini? Maana yake nataka aniwekee paragraph 3 mistari 5. Kafungua paragraph 3, katika kila paragraph kuna mistari 5. Umeona? Nataka niweke hii nini saini yangu, labda sehemu ya saini ndio imewekwa hapo. Bwana tuwekee saini yako bwana mkuu bwana. Okay. Bado hujamaliza? Hii ni NK. Tunalenga wewe uwe more than professional. Take care. Wakati tuna seti hiki kinukta hapa kilitoka, kuhakikisha una saini yako inaingia kama ulivyoipanga. Kwenye kompyuta bado uko zero, jaza form, njoo uwe more than professional.